Funulie fahamu zetu Bwana, tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana Yesu, tupe neema ya kulielewa neno lako, tupe neema ya kuelewa maandiko katika jina la Yesu, amen. Leo ikiwa ni sehemu ya nne, nikupe namba zangu za simu pale mwishoni nitaomba uniandikie message. Leo sitapokea simu. Kipindi kijacho nitapokea simu, ila leo sitapokea. Leo ninaomba nikupatie namba zangu, utaniandikia message, 0746 144 630, 0746 144 630. Somo linasema kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Leo ikiwa ni kipindi cha nne, kuna kipindi cha nne nataka tuangalie hivi, kama unaandika andika hivi: nini ufanye unaposikia hali ya kuomboleza na kulia machozi unapopita katika nyakati ngumu? Nini ufanye unaposikia hali ya kuomboleza na kulia machozi unapopita katika nyakati ngumu? Wakati mwingine tunapopita kwenye nyakati ngumu, kuna hali waga inakuja ya kuomboleza, kuna hali waga inakuja ya kulia machozi. Unapita katika nyakati ngumu, aidha ni nyakati ngumu kwenye kazini, unapita nyakati ngumu, aidha ni nyakati ngumu kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano umeachwa, umepitia wakati mgumu, umedhalilishwa, umeumizwa, nyakati ngumu kwenye ndoa, nyakati ngumu kwenye uchumi, nyakati ngumu kwenye mazingira mbalimbali. Unapopita kwenye zile nyakati ngumu unasikia hali ya kuomboleza, na wakati mwingine unakuta ni janga. Sasa janga linapokuja, labda ni janga ambalo limekamata taifa zima au limekamata ulimwengu mzima. Kwa mfano kile kipindi cha COVID-19, kipindi cha corona. Corona ilikamata karibia, ulikamata ulimwengu mzima. Sasa kwenye zile nyakati ngumu watu wanasikia hali ya kuomboleza na kulia, unasikia hali ya kuomboleza na kulia. Karibia ukipita barabarani, ilikuwa ukipita makazini, maofisi yamefungwa, shule zimefungwa, watu ulikuwa unaona wamekaa kwenye mazingira fulani ya kuomboleza. Kwa kuna wakati fulani kwenye nyakati ngumu kuna hali ya kuomboleza huwa inaachiliwa au hali ya kulia machozi. Sasa unaposikia hali ya kuomboleza na kulia machozi ufanye nini? Ndio kitu ambacho tunaenda kukiangalia leo. Sasa unaposikia hali ya kuomboleza na kulia machozi, ambacho nataka nikufundishe leo, usijizuie, omboleza. Usijizuie, lia. Usijizuie, omboleza. Usijizuie, lia. Ukisikia hali ya kuomboleza, ukisikia hali ya kulia machozi, lia. Leo nitakuwa kinyume kidogo na wale ambao wanawaambiaga watu wasilie. Mtu amefiwa na mama, mtu amefiwa na baba, anaambiwa usilie, jikaze. Leo nitakuwa nao kinyume. Kulia na kuomboleza sio dhambi. Kulia na kuomboleza sio dhambi, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alilia na kuomboleza. Hebu soma na mimi kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 46. Luka sura ya 23 ule mstari wa 46 anasema hivi: Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa nimejaribu kukuonyesha yale mazingira ambayo Yesu alilia. Hapa kwenye hili Luka 23:46 Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu. Hapa alikuwa msalabani. Eneo lingine ambalo unaona Yesu akilia ni kwenye ile Mathayo 26 kuanzia ile mstari wa 46, utaona ni wakati ambao Yesu anakaribia kwenda msalabani. Biblia inasema akasikia huzuni, akawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, twendeni kule tukaombe. Akaomba kwa huzuni, akaomba kwa huzuni. Nina uhakika hapa alikuwa anaomba huku analia, alikuwa anasikia mzigo kule ndani, alikuwa anasikia huzuni. Sasa kama ni huzuni, huzuni huwa inaleta machozi. Akaomba msaada kwa kina Yakobo, Petro na Yohana, akaomba sana. Biblia inasema akaomboleza sana, akaomba mpaka Luka, mwinjilisti Luka anasema mpaka jasho lake likageuka kuwa matone ya damu. Alilia sana. Hilo ndio eneo lingine ambalo unakuta Yesu analia. Lakini eneo lingine, angalia kitabu cha Yohana sura 11:35.
Yohana 11 mstari wa 35. Rabashanda rababakanda rabasiki rakakariana. Yohana 11 ule mstari wa 35 anasema hivi: Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Sasa hii ni ile scenario ya Lazaro. Alipokuwa anamfufua Lazaro pale, utaona anaelezea Yesu akalia machozi. Sasa kumbe kulia machozi sio dhambi. Kumbe kuomboleza na kulia sio dhambi. Hata Yesu mwenyewe tunamuona kwenye maeneo kadhaa, Yesu alilia na kuomboleza. Kuomboleza ni hali ya kuonyesha huzuni, kulia machozi au kusikitika kwa ajili ya jambo fulani. Kuomboleza ni hali ya kuonyesha huzuni, kulia machozi na kusikitika kwa ajili ya jambo fulani. Hiyo ndio kuomboleza. Na kuomboleza inachukua time. That's why kuna wengine wanakuta wamefiwa kwenye msiba wanaomboleza. Wanaomboleza maana yake wanalia machozi, wanaonyesha huzuni, lakini pia wanasikitika kwa ajili ya kuondokewa na mpenzi wao au na ndugu yao wa karibu. Sasa ile kuomboleza unakuta inachukua muda fulani. Wapo wanaomboleza wiki zima, wapo wanaomboleza, zamani walikuwa wanaomboleza hadi miezi, wanaomboleza kwa ajili ya msiba. Sasa na hata kwenye msiba utakuta kuna shughuli mbalimbali zinafanywa. Kuna nyimbo za maombolezo, watu wanapiga nyimbo za maombolezo ambazo zinaonyesha kulia na kusikitika, nyimbo za taratibu. Kuna shughuli ambazo zinafanyika kama ni wakati wa msiba, wakati mwingine utakuta kuna ibada zinafanyika pale wakati wa msiba. Zile ibada zote ni maombolezo. Sasa ninachotaka nikwambie hapa, usijizuie kulia machozi unapopita kwenye nyakati ngumu na ukasikia kulia machozi, kwa sababu kulia machozi na kuomboleza ni dawa. Nyinyi mnaoambiaga watu wasilie machozi, mnisikilize leo. Na wengine ni wachungaji, unakuta kwenye msiba mnasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, usilie machozi. Watu wanaotakiwa kuzuiliwa wasilie ni wale ambao wanalia huku wanakufuru. Kuna watu wanalia huku wanamtukana Mungu. Kuna watu wanalia huku wanaongea maneno magumu kwa Mungu. Sasa wale wanatakiwa wazuiliwe. Lakini wale ambao wanalia bila kutukana Mungu, bila kuzungumza maneno magumu kwa Mungu, mwache alie. Na ubaya wa kulia ni pale ambapo mtu anaomboleza kwa muda mrefu. Labda utakuta mtu alifiwa na mama au alifiwa na baba, alifiwa na mke, alifiwa na mume, ni miaka imepita mitatu, mpaka leo unaomboleza tu, mpaka leo unalia. Hiyo haitakiwi. Inabidi maombolezo yanachukua muda fulani. Na ndio maana sasa kwenye kile kipindi cha maombolezo, kama ni msiba, labda ni siku 4 au ni mwezi, mnaomboleza kwa ajili ya mume uliyefiwa naye. Hicho kipindi kitumie vizuri, hicho kipindi lia vizuri, hicho kipindi omboleza vizuri. Kikipita usiendelee kuomboleza tena. Kama ni kulia kwenye hicho kipindi lia. Baada ya hapo simama, inuka, endelea. Kwa maombolezo yanachukua muda fulani. Kulia machozi na kuomboleza ni dawa. Kwa nini usijizuie kuomboleza na kulia machozi? Karamandara babasaya. Kwa nini usijizuie kulia na kuomboleza machozi? Kwa nini usijizuie kuomboleza na kulia machozi? Usijizuie kwa sababu kuomboleza na kulia machozi huondoa uchungu. Kuomboleza na kulia machozi huondoa uchungu. Unapopita kwenye nyakati ngumu, unasikia maumivu moyoni, unasikia uchungu. Utakapojiachia ukalia, uchungu unaondoka, uchungu utaisha. Hata kwenye misiba, wale ambao waga walii machozi, uchungu wao unakaa muda mrefu. Wale ambao hawaombolezi na kulia machozi, wale uchungu wao unakaa muda mrefu. Lakini wakati wa msiba, wale ambao wanaomboleza na kulia, wale uchungu wao haukai muda mrefu. Baada ya hapo wana move on kwa haraka. Uchungu ni maumivu baada ya kukutana na jambo fulani baya. Uchungu ni maumivu ya kihisia. Uchungu ni maumivu ya moyoni. Huwezi ukayashika, sometimes huwezi kuyaelezea, lakini ukikaa unasikia maumivu fulani moyoni. Ni kama vile ambavyo unaweza ukasikia maumivu ya kichwa. Sasa haya yanakuja maumivu moyoni na ni maumivu ya kihisia. Sasa unapojiachia kuomboleza na kulia machozi, Inasaidia ule uchungu unaondoka. Baada ya kulia na kuomboleza, maumivu, uchungu au yale maumivu ya moyoni yanaondoka. Raba ndari ya kanda rabasaka. Kwa nini tunahimiza mtu aomboleze? Kwa nini tunahimiza mtu alie wakati wa msiba, wakati wa kukutana na jambo gumu, unasikia hali ya kulia moyoni? Jiachie lia, jiachie omboleza. Mara nyingi watu na wanaume, that's why hata idadi ya kufa wanaume wanakufa sana kuliko wanawake. Wanawake ni wepesi kulia, anapokutana na jambo fulani gumu anaomboleza na analia, lakini wanaume hata kwenye jamii, jamii imeaminisha watu kwamba mwanaume hatakiwi kulia. Kwa hiyo mtu atakuwa na mambo mengi mazito magumu, unaambiwa jikaze, wewe mtoto wa kiume hutakiwi kulia. Leo nakwambia hata kama ni mwanaume, lia, tafuta mahali pa utulivu, kaa peke yako. Mwanaume usilie mbele za watu, tafuta mahali pa utulivu, lia. Unapolia inasaidia ule uchungu, yale maumivu ambayo uliumizwa, umedhulumiwa, jiachie ulie, inasaidia yale maumivu yaondoke. Wale ambao hawapati nafasi ya kulia na kuomboleza, uchungu unakaa muda mrefu. Umetokea msiba, kuna watu ambao hawapatagi muda mzuri wa kuomboleza na kulia. That's why hata wale ambao ni wafiwa wa karibu kwenye msiba, waacheni walie, waacheni waomboleze vizuri. Wale wafiwa wa karibu waacheni waomboleze vizuri. Wakati mwingine kwenye misiba kuna wale mfiwa wa karibu, wewe ndo kaka wa familia, wewe ndo baba wa familia, wewe ndo kiongozi wa familia, hupati nafasi ya kuomboleza kama wadogo zako. Wadogo zako wakati wanalia, wewe unaitwa vikao, mnakaa kwenye vikao, wewe ndo wanakuuliza tunazika wapi, msiba unaendeshwaje, pesa inapatikana wapi. Kwa hiyo wewe umefiwa, lakini unajikuta katika ule msiba huna muda mzuri wa kuomboleza. Watu wa namna hii, msiba ukiisha, wakati nyinyi mmesahau, yeye msiba unapoisha kwake yeye msiba ndo unaanza. Baba mmoja alikuwa amefiwa na mke wake na watoto kwa mara moja, walipata ajali. Kwa katika ile ajali akampoteza mke, akapoteza na watoto. Sasa baada ya lile tukio kwenye msiba, baba yule hakuwa na muda mzuri wa kuomboleza, akawa na mambo mengi kwenye msiba, mara ashike hichi, mara afanye hichi, mara akae kwenye vikao. Yule baba msiba ulipoisha kwake ndio ulikuwa unaanza. Mpaka anasema kwamba kuna muda nikisikia, nikikumbuka tu habari za msiba, nikikumbuka ule mke wangu na watoto, mapigo ya moyo yanaongezeka na presha inapanda. Tatizo lilitokea wapi? Kile kipindi cha msiba, huyu baba hakupata muda mzuri wa kuomboleza. Kile kipindi cha msiba, yule baba hakupata muda mzuri wa kuomboleza. Kwa hiyo ninashauri kwamba wale wafiwa wa karibu, msiwape majukumu mazito wakati wa msiba. Mwacheni apate utulivu, mwacheni akae na aomboleze, kwa sababu anapokuwa anaomboleza inasaidia kuondoa uchungu. Wachungaji kwenye misiba, msiwazuie watu walie kulia, waacheni walie, waacheni walie. Wakatazeni kama wanalia huku wanamkufuru Mungu, wakatazeni kama wanalia huku wanamtukana Mungu. Waacheni walie, waacheni waomboleze. Kuna watu huwa wanalia huku wanagaragara, mwacheni agalegale. Kuna watu huwa wanalia huku wanatetemeka. Kuna watu huwa wanalia kwa kwikwi. Unakuta mtu analia. Biblia inasema kuna maeneo Yesu alilia akasema Aba, yani baba. Yesu alilia akasema Aba, yani baba. Unajua maana yake? Yesu alikuwa anataka kusema neno baba, akawa anashindwa kusema neno baba kwa sababu ya ule uchungu na mzigo aliyokuwa nao moyoni. Hivyo akawa analia kwa kwikwi, anasema Aba, Aba, Aba. Nia yake aseme baba, lakini akashindwa kusema neno baba, akawa anasema Aba, Aba, kwa sababu ya ule uchungu, kwa sababu ya ule mzigo uliopo kule moyoni. Kuna watu utakuta wanaongea kwa kwikwi, Wengine wanagaragara, wengine wanajipiga kifua. Wapeni nafasi waomboleze. Utakuta baada ya maombolezo, baada ya msiba kuisha, yule mtu uchungu umeisha na baada ya hapo amepona. Sasa haya mambo ya wakati wa msiba, mtu hapati muda wa kuomboleza au anazuiliwa kuomboleza, ndiyo inapelekea msiba umeisha, mtu kwake msiba unaanza. Utashangaa msiba umeisha, baada ya msiba kuisha, mtu ameshapata matatizo, anakuwa mapigo yake ya moyo yanaenda haraka, moyo wake hautulii, anasikia shida, magonjwa yanaanzia hapo baada ya msiba. Kwa nini? Kile kipindi cha msiba hakuomboleza vizuri. Kuna jambo lolote ambalo limekuumiza na limekuletea uchungu, unasikia uchungu ndani yako, unasikia uchungu kwenye moyo wako, pata muda wa kuomboleza kama unasikia hivyo. Kama unasikia uchungu, pata muda wa kulia, pata muda wa kuomboleza. Na kulia ni neema, si kila mtu anaweza. Ndio maana kwenye kitabu cha Maombolezo anasema Maombolezo sura ya 9 mstari wa 17 na wa 18 anasema tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Waiteni wanawake wanaojua, maanake sio wote. Kuna watu wanaojua kuomboleza, na mara nyingi hii neema wamepewa wanawake kuliko wanaume. Wanaume wengi hawana hii neema. Sasa kwa wewe ambaye Mungu amekupa hii neema ya kuomboleza na kulia, lia, usijizuie sana unaposikia hiyo hali. Lakini pia kuomboleza na kulia machozi huondoa uzito moyoni. Wakati wa huzuni unaweza kuhisi kama kuna kitu kimekukaba kooni au kama umebeba jiwe kifuani, lakini baada ya kuomboleza na kulia, huo mzigo utaondoka. Huzuni au uchungu kufanya kuwa mzito. Utasikia uzito kwenda kazini, utasikia uzito kuoga. Wengine unakuta baada hapa amekatwa amechafuka, unasikia hata uzito kuinuka kwenda bafuni kuoga, au unasikia uzito kuinuka kupika chakula na kula, unasikia tu uzito. Lakini unapojiachia na kuomboleza, ule uzito pia unaondoka. Unapolia na kuomboleza, inasaidia ule uzito ambao unakuwa nao, ule uzito unaondoka. Kuna wakati fulani mama yangu alikuwa anapitia changamoto, akaniambia siku moja nimeamka usiku nikawa nasikia huzuni, nasikia uchungu. Anasema mpaka nikawa nasikia kupumua kwa tabu, nikawa nalia, nasema Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu. Anasema nahisi kabisa kama kuna mzigo kifuani, nahisi kabisa kama kuna kitu kimenikaba. Nikawa nalia tu, Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu. Anasema baada ya kuamka asubuhi nikakuta ule mzigo ambao nilikuwa nausikia kifuani na lile kitu nahisi kama limenikaba kwenye koo limeshaondoka. Baada ya hapo nikawa nasikia tu moyo wangu mwepesi, nikainuka nikaenda shambani. Kwa hiyo kumbe kulia na kuomboleza inafanya roho yako inakuwa nyepesi. Kulia na kuomboleza inafanya moyo wako unakuwa mwepesi. Baada ya kulia na kuomboleza utaanza kusikia moyo wako unakuwa mwepesi. Kwa hiyo moja, usijizuie kulia na kuomboleza kwa sababu inaondoa uchungu, lakini pia kuomboleza na kulia inaondoa uzito moyoni. Wanasaikolojia wanasema yale machozi, kuna watu ambao wanakuwa wanaumia hawalii machozi, hawatoi machozi, wanaishia kulia moyoni. Kuna watu wengine unasikia kabisa kulia, lakini yale machozi hayatoki, unalilia tu moyoni. Sasa yale machozi yakibaki kule moyoni, yasipotoka nje, yanageuka kuwa sumu. Unapokuwa unalia, yale machozi yanatoka, unakuwa unatoa sumu. Lakini usipolia ukaishia tu kulia moyoni, ile sumu inabaki ndani. Sasa uchungu unapoondoka na uzito unapoondoka ni dawa. Kuna yale magonjwa yanayosababishwa na uchungu, yanasababishwa na stress, yanasababishwa na mawazo, ndio ile ugonjwa wa mifupa, ndio ile pressure, ndio ile sukari. Sasa utakapolia na kuomboleza, uchungu ukaondoka, lakini pia ule uzito unaosikia moyoni ukaondoka, itakusaidia pia kupokea uponyaji. Hutapata shida ya pressure, hutapata shida ya madonda ya tumbo, hutapata shida ya mifupa, lakini pia hata ngozi ya uso. Kuna wale watu ambao ukimwangalia usoni ni kama mzee, lakini in reality sio mzee, lakini ni ule uchungu wa moyoni amekuwa na uchungu mpaka ile sura imebadilika. Ukimwona unaweza ukahisi ni mzee. Sasa pia italeta uponyaji kwenye hayo maeneo. Kuomboleza na kulia machozi ni njia mojawapo ya kueleza hisia za moyoni. Unapokuwa unaomboleza na kulia machozi, unaeleza hisia. Kulia machozi ni kuongea maneno ambayo mdomo hauwezi kuongea. Machozi yanabeba sauti. Ushawahi kuona mtu analia, umemwita mtu jieleze, ilikuwaje? Unashangaa mtu kueleza hawezi, anaishia tu kulia, au anaanza yani mimi nilimkopesha hela lakini yani maana yake kuelezea lile jambo ameshindwa, sasa machozi yanamsaidia. Kwa hiyo kulia machozi ni kuongea maneno ambayo mdomo umeshindwa kuongea.
Sawa.
Umepitia jambo fulani ambalo unakusha hata kwenye sometimes hata kwenye maombi unaingia kwenye kuomba, hata kumwelezea Mungu yani huwezi. Unaanza Mungu, Mungu nitie nguvu. Mungu, Mungu. Ni sawa kabisa, machozi yanaongea kwa niaba ya mdomo. Kwa hiyo ukiona umefika mahali umeenda kwenye maombi, unashangaa maneno yanaisha, ila unaishia tu kulia, just cry mbele za Bwana. Yale machozi yanaongea, Mungu anayaona. Kwa mfano kwenye Zaburi ya 56 mstari wa 8, ninaamini baada ya hili somo mtakuwa mnalia. Na baada ya hili somo wale mapasta mnaoambiaga tu usilie, Bwana ametoa, Bwana ametoa, usilie, mtawaacha watu waomboleze. Kuomboleza ni kibibilia. Ile Zaburi ya 56 mstari wa 8 anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Uyatie machozi yangu katika chupa yako. Kumbe Mungu ana chupa, na ile chupa anayahifadhi machozi. Kwa nini anayahifadhi machozi? Kama vile ambavyo maombi yetu hayapotei mbele za Mungu, tunapokuwa tunaomba kuna malaika special ambao wanakusanya maombi yetu alafu wanayapeleka mbele za Mungu, na yale maombi yetu hayapotei mbele za Mungu. Kama vile ambavyo tukitoaga sadaka, sadaka zetu hazipotei, sadaka zetu zinaenda mbele za Mungu. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, malaika anamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho, maana yake hazipoteagi. Hivyo hivyo na machozi yetu, Mungu anayatazama machozi, hayapotei. That's why kwenye Zaburi ya 56 ule mstari wa 8 anasema mstari wa 8 anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Kumbe machozi yetu tunayolia mbele za Mungu hayapotei. Mungu anayatia kwenye chupa yake. Kwa nini ayatie kwenye chupa yake? Maana yale machozi akiyatazama, yale machozi yanaongea, yale machozi yanazungumza. Kuna wakati fulani, kuna mambo umeyapitia, kuelezea umeshindwa kuelezea, machozi yanaongea kwa niaba yako, machozi yanazungumza kwa niaba yako. Kitabu cha Kutoka ile sura ya pili, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya pili ule mstari wa 23 mpaka wa 25. Kutoka sura ya pili mstari wa 23 mpaka 25. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Sasa unaona hawa wana wa Israeli walilia, walilia. Biblia inasema walilia. Maana yake hawa maombi yao walikuwa wanaomba ni maombi ya kulia machozi. Biblia inasema walilia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Kumbe kulia machozi, machozi yetu yanaweza kufika mbele za Mungu. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kuna aina mbili za kulia na kuomboleza. Nimeweka hapa aina mbili za kulia na kuomboleza. Moja, kunaletwa na jambo fulani, kuna tukio fulani limetokea, kuna tukio fulani limetokea. Baada ya tukio hilo unasikia hali ya kuomboleza na kulia machozi. Mfano, umefiwa, umepata hasara kwenye biashara, umeachwa. Kuna watu wengine unakuta umefikia pointi ambayo biashara imeanza kwenda vibaya kiasi kwamba ukienda kwenye ile biashara yako unavyoona mambo yanavyoenda kwenye ile biashara, unasikia tu machozi yanakutoka. Ukitazama biashara yako jinsi ilivyo, unasikia tu kuugua moyoni. Mwingine labda watoto wako hapo kwenye uharibifu, ukiwaangalia tu watoto wako wamekamatwa kwenye bangi, labda wamekamatwa kwenye ulevi. Vile unavyoangalia tu watoto wako unasikia tu hali ya kuomboleza. Kwa hii inakuja baada ya jambo fulani, kama nilivyosema kile kipindi cha imetokea janga, inaweza kuwa janga la familia, au kuna kile kipindi ambacho kwa mfano kile kipindi cha COVID-19, corona imetokea, unasikia tu hali ya kuomboleza inakuja kwa sababu fulani, kuna tukio fulani limetokea. Lakini kuna kule kulia na kuomboleza kuna kuletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuletea hali ya kuomboleza na kulia machozi. Kuna ile Roho Mtakatifu anakuletea hali ya kulia na kuomboleza machozi. Roho Mtakatifu anakuletea hali ya kuomboleza kulia machozi. Roho Mtakatifu anakusukuma uombe kwa kulia na kuomboleza. Roho Mtakatifu anakusukuma ulie ulie na kuomboleza. Kuna ile hali ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu. Ile hali ya kuomboleza inaletwa na Roho Mtakatifu. Utasoma kile kitabu cha Wakorintho, usome kile kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 7 na ule mstari wa 10. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 7 na ule mstari wa 10. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba, liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa kuna ile huzuni ya dunia, kuna ile huzuni ambayo inaletwa na dunia na kuna ile huzuni ambayo inaletwa na Mungu. That's why kuna ule uchungu ambao ni pepo. Kuna watu wana uchungu, ule uchungu wa pepo kabisa, unakemea pepo la uchungu au pepo la huzuni, unakemea kabisa. Sasa hiyo inaitwa na dunia. Lakini kuna ile huzuni ya Mungu. Ile huzuni ya Mungu ndio ile ambayo inaletwa na Mungu mwenyewe. Mungu anaileta, unasikia kuomba kwa kulia na kuomboleza. Kwa mfano kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 10 anasema hivi. Anasema hivi, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Huyu mwanamke, na hizi ni habari za mwanamke anaitwa Hana, mume wao alikuwa anaitwa Elikana. Huyo Elikana alikuwa ana wanawake wawili, mmoja aliitwa Penina na mwingine aliitwa Hana. Sasa huyu Hana hakujaliwa kupata watoto, lakini Penina Mungu alimjalia kupata watoto. Sasa huyu Penina, Biblia inasema alikuwa anamsumbua Hana, anamletea maneno ya uchochezi, ya kumvunja moyo, anamsema vibaya. Sasa huyu mwanamke alichokuwa anakifanya, Biblia inasema alikuwa analia, alikuwa anaomboleza. Ule mstari wa 10 anasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Mungu, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitampa Bwana huyo mtoto siku za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani mwake. Mstari wa 13, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu huonekana ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhania kuwa amelewa. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa na uchungu sana, na ule uchungu wake Mungu alikuwa anamsukuma aende akaombe katika ule uchungu aliokuwa nao. Biblia inasema alikuwa anaomboleza, akalia sana mpaka huyu kuhani anaitwa Eli akahisi yule mwanamke ni kama amepagawa, ni kama vile amelewa. Anamwambia utashikilia mvinyo wako mpaka lini? Hana anamwambia sijalewa bwana wangu, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Yawezekana kuna mtu unapita kwenye shida fulani na ndani yako unasikia hali ya uchungu, ndani yako unasikia hali ya huzuni, unasukumwa kuomba kwa kulia machozi. Nenda mbele za Bwana, maana machozi yako si bure. Mungu atatazama machozi yako na Mungu ataangalia machozi yako. Kuna ile hali ya kulia na kuomboleza ambayo Mungu huwa anaiachilia. Unaanza kusikia tu mzigo wa kuomba kwa kulia machozi. Unaanza kusikia tu mzigo wa kuomba na kuomboleza. Katikati ya shida ambayo yule mwanamke Hana alikuwa anaipitia, Hana akaanza kusikia hali ya kuomboleza na kulia, akawa ameketi kwenye hekalu analia mbele za Mungu.
Hakuna kitu kizuri kama kulia mbele za Mungu. Kwa kadri wanavyokutesa, wanavyokuumiza, wanavyokusema vibaya, wewe chukua muda, lia mbele za Mungu. Peleka machozi yako hayo mbele za Mungu. Na kama kuna wakati ambao unasikia kuongea uwezi, wewe fika tu mbele za Mungu, lia tu machozi. Hayo machozi Biblia inasema Mungu ana chupa yake, anayachukua hayo machozi, anayahifadhi kwenye chupa, anayaangalia. Lakini pia hayo machozi yanazungumza, hayo machozi yanabeba sauti. Mungu akiangalia hayo machozi anaona sauti ya hayo machozi. Kwa hiyo siku ya leo nimesisitiza kwenye habari ya kuomboleza na kulia. Tumesema kwenye kuomboleza na kulia kuna faida yake, na tumesema pia wanaume tulie, ila tu nilichokiomba wanaume, usilie mbele za watu, tafuta mahali pa utulivu, lia, lakini tulie. Na ndio maana unakuta wanaume wengi wana shida. Kwanza wanaume hawaongeagi. Unapita kwenye nyakati ngumu, huongei. Husemi kwa watu, wanasema wanaume wana kifua. Uongei lakini pia hulii. Tofauti na wanawake. Wanawake ameongea, ameongea, amelia. Hata kanisani unakuta wanawake wenyewe ndio wa kuomboleza, ndio wa kulia sana kuliko wanaume. Kwa hiyo unakuta huyu mwanaume uchungu bado unakaa, mwanamke unatoka kwa haraka. Kwa hiyo hata kwenye misiba, nimesisitiza pale kwenye misiba, kwenye majanga, waacheni watu waomboleze na walie machozi, msiwazuie. Amen. Kwa hiyo tunaishia hapa. Naomba nisome message zako ambazo kama kuna watu wamenitumia hapa message. Oh, naona message ambazo watu wamenitumia hapa wananishirikisha maombi yao. Okay, tutaomba. Naomba nitoe namba zangu za simu. Naomba nitoe namba zangu za simu na nikukaribishe Jumapili ya wiki ijayo tena nitakuwepo ofisini kuanzia saa 6 mpaka saa 10 jioni. Siku ya Jumapili ya wiki ijayo nitakuwepo ofisini. Nitatoa namba zangu hapa, utanipigia. Kama nisipopokea, nitakutafuta asubuhi na nitakupa appointment siku ya Jumapili. Nipigie simu tuzungumze, lakini pia tupate nafasi ya kuomba. Karibu ofisini pia tufanye counseling na Mungu atakuvusha katika hilo eneo ambalo linakusumbua. Namba zangu ni 0746 144 630, 0746 144 630. Unaweza ukatumia pia hizo namba kutusapoti kwa sadaka yako ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani. Lakini unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Na hata haya mafundisho yote unaweza utayapata YouTube kwa series kuanzia somo la kwanza na kuendelea. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Asante na Mungu akubariki hadi siku ya mpaka wiki ijayo, siku na saa kama hizi. Na wiki ijayo ni kwa hivi tutakuwa tuna muda wa maombi. Karibu sana na Mungu akubariki.